Shetani ndio mkuu wa mambo mabaya duniani. Kwa hiyo yeye huwaga ana hizo zake za kuwaingia watu na kuwashawishi watu kufanya vitu vya aina fulani. Ni vitu vibaya. Kwa hiyo jaribu kutafuta namna ambayo unaweza ukapona kutoka katika hivyo vitu. Mimi naamini inawezekana. Mungu ni mkuu zaidi kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana kwake. Kwa ukiamini juu ya yeye, moyo wako ukiwa msafi, umekwenda kwake direct, kweli umedhamiria hivi, unataka utoke huko, basi utapona na kukaa vizuri kabisa. Brother, pole. Bro, unaona kidogo analia sasa kitu kati kidogo au? Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole kwa sababu ni vitu ambavyo kwa kuwa vilishapita, lakini vimebaki kama doa ambalo ni pengine ni ngumu kulifuta.
Ndugu wasikie, mnapotazama msione kama nini. Naombeni mwache jamani. Msione tu hapa nalia, mwache. Nalia uchungu huyu mama alivyonifanyia huyu mama huyu. Huyu virusi huyu na mradi huyu, kama sipoacha na mradi.
Pole bro, pole bro.
Ndugu watazamaji, naombeni, naomba mnisamee, naomba naongea haya, naomba mnisamee ndugu, sio kwamba sisema nilipitiwa tu na shetani na kuomba we kaka, we baba, we mama, we dada, naomba tuache hizi tabia, acheni ugonjwa wa ukimwi. Naona kama pamila meza dawa kila siku kila siku na
Pole sana, pole sana.
wale wote wote, kama mlipata maambukizi juu yangu, mimi naomba mnisamee. Mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui jameni, nilikuwa sijui. Naomba mwache, naomba mnisamee wasanii, naomba mnisamee, si Bongo Flava wala si wanamuziki, naomba mnisamee, naomba mnisamee jameni, naomba mnisamee na wale wengine wote mbalimbali, wale wa Magomeni, wale wa kule Kota, naomba mnisamee wala, naomba mnisamee.
Watakuwa wamekusamehe. Usijali bro, usijali bro, watakuwa wamekusamehe kwa sababu kwanza haukuwa unajua kama kweli upo katika hiyo hali.
Mimi nilikuwa sijui, ningekuwa najua. Ndio maana mimi sasa hivi najijua hivi, ndio maana kuta mtu namwambia ukweli tu, namwambia moja na mbili, nampa namwambia, nakwambia, ila ninavyotumia dawa upati maambukizi ya virusi ya ukimwi.
Yeah.
Ndio ila mimi naomba tu tukae tutulie, basi nawaambia tu ukweli. Sasa hivi nakuta jameni, jameni, jameni,
Usijali. Ngoja, umeongea kitu kimoja hapa kwamba kuna mtu unaweza ukafanya naye na asipate.
asipate napate hiyo yani.
Hiyo inakuwaje? Hebu wape kidogo somo watu hapo pia afu tuendelee. Kwamba kuna mtu unaosikiliza hapo sasa hivi unaweza kawa unao wewe lakini hautaki pengine kumwambukiza mtu, umeelewa, ambaye unataka kushiriki naye, ingawa tushauri sana ushiriki naye pia, lakini kumbe kuna namna ambayo unaweza kufanya na asipate, kwa sababu sisi kipindi chetu ni cha kuelimisha, kinakugusa wewe mwanajamii, na tunakuomba pia jaribu kushare video zetu kwa watu wengine tuweze kupata somo. Sasa bro yuko hapa anaishi katika hiyo hali kwa miaka mingi, na kupitia huko, kupitia semina mbalimbali ambazo kazipitia, kafundishwa mambo mengi, ko anatupa somo pia, kumbe kuna namna ambayo unaweza ukafanya nini, ukafanya namna mwenzio asipate kama wewe unayo. Pole bro.
Jameni, jameni, acheni umalaya, acheni uwizi. Kama una mwenza wako mwache, acha uwizi jameni. Nawashauri tuache, tubaki na mmoja jameni. Ukimwi bado upo, ukimwi bado upo jameni, tuache, usije ukafa vibaya. Maana kuna wengine hapo utakuwa unatumia dawa na mwisho wa siku unaacha. Wangapi tulikuwa nao wameacha kumeza dawa, wametoweka. Kama hapa bro, juzi tu hapa tumezika mtu hapa alikuwa anatumia dawa, mara ndio hivyo, mara anywe, mara simeze, lakini ndo kaja kafa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema kama unaona ni mvivu, huyu acha, baki na mmoja.
Yeah.
Na muwe mnajitahidi mnaenda kupima, na endapo ukikuta unao alikiongea hivi, bibi huyu baba huyu bibi Rusi, wanamuita bibi Rusi, wewe mbaya bibi Rusi wewe. Na kama uenda unao, wewe tumia dawa kwa usahihi. Naombeni tutumie dawa kwa usahihi, yaani tumeze kwa wakati tulivyoambiwa na mganga wetu, yaani daktari, sio waganga hawa, sio waganga wa nani wa matunguli, yaani daktari.
Yeah.
Kama ni saa 2 na saa 2 na kama sijui saa 3 saa 3, tutumie kwa usahihi. Unapomeza kwa usahihi, na tuwe tunakula chakula cha kwa muda maalum, sio muda ile Mara saa 5, mara saa 4 za usiku, mara mchana saa 10, mara saa 8. Hapana, tule kamili, mlo kamili. Unaona?
Na kwa wakati sahihi.
Yaani kwa wakati sahihi, tunywe maji kwa wingi, tule mboga mboga, majani, matunda. Unaona, kwa mfano kama mtangazaji umeona nimekumeza dawa yangu saa 3:30, yaani saa 3 mimi nilianza kutumia. Kwanza si nielezee kwanza nilijigunduaje ndio kujigundua huyu mama.
Sasa cha kufanya unajua nini? Step by step. Yaani hatua kila kitu mpaka ulivyokuja kujigundua.
Alijua nilipataje. Ndio maana kuja tu nirudi huko nilipo kujigunduaje. Nilikuja kujigundua hatua za mwisho mwanamke wangu.
Ni yule ambaye ulikuwa unaishi naye. Hapo wale wengine maarufu shatembea nao au bado?
Tayari nishatembea nao.
Tuelezee basi wengine kwanza hujafika, kabla hujafika huko, wale wengine ambao ulikuwa unatembea nao.
Unaona? Ndio nimeshatoka kwa huyu choko, huyu choko huyu.
Bongo Movie tayari.
Huyu mheshimiwa huyu.
Huyo mwanaume.
Unaona mtu maarufu sana huyu. Nilipotoka hapo nikaja kwa na mwanamuziki huyu. Sikiliza nani yule
Usiimbe wimbo wake sababu wimbo wake wataujua.
Unaona tena, unaona kuna unaona huo wimbo niliokuambia? Ile ndo aliniambiaga mimi, ndo aliniimbia mimi.
Yeah, okay.
Unaona? Ila watu hawajajua ile wimbo aliniimbia mimi.
Yeah.
Unaona? Lakini mimi nilikuwa nimesha data kweli, nisha data, unaona?
Okay.
Akanambia unajua nani mume wa mtu, akasema unajua mume wa mtu ni hatari, si nini, unaona?
Yeah.
Ndio hivyo tukaenda tukaachana. Huyu mwanamke wangu alipogundua akasema mimi nitakuja kuwaita waandishi wa, nitaenda kwa waandishi wa habari nikawaelezee.
Yeah.
Ndio yule ndio na yule naye akaniambia mimi marufuku nisimzoee. Akanitumiaga message ndefu na simu alininunuliaga yeye.
Okay.
Batani. Enzi hizo zimetoka zile Motorola, nakumbuka kipindi hicho ilikuwaga zimetoka Motorola.
Motorola zile zina kinani juu hivi.
Unaona? Na kipindi cha nyuma hapo nilikuwa tunatumiaga kama sio uliziona hizo, ilikuwaga zinatoka laini, ilikuwaga imetokaga kipindi hicho bazi. Bazi ni bomba. Sio unazijua?
Nazijua.
Ndio nimeanza kutumia hizo. Hiyo bazi ni bomba nilinunuliwaga na mwingine anaitwa kidogo niliopoke. Yeye ndo alianza kununuliaga paka laini.
Okay.
Unaona? Ndio alianza kununulia hii simu. Unaona, ndio yule sasa huyu dada huyu naye kwa ambao niliokuambia ile nilivyokuambia nyuma ya pazia huyo. Niliokuambia mtangazaji.
Yeah.
Yeye mwenyewe ndo alipenda sana, nilikuwa napenda mimi nilikuwa napenda kushine.
Okay. Kupendeza.
Kupendeza. Unaona? Nilikuwa sijipaki sijui Carolite, sijui nini, mafuta yenyewe nilikuwa sipaki, napaka tu labda humo basi.
Yeah.
Na huko napaka tu kwa mbali.
Yeah.
Nilikuwa mimi napenda nikae tu nimepauka pauka, lakini nilikuwa ni uso wangu ni mlaini. Unajua mimi ninavyokuwa kule Dar, uso wangu unakuwa ni mlaini, unakuwa wa kupendeza. Wenyewe huko Dar wananitazama wanajua.
Okay.
Unaona, wananielewa, wanajua yeye.
Yeah.
Unaona, nilikuwa ni mtu wa kung'aa. Kwa hiyo ndo kama hivyo nani nilivyokuwa nasema yakana kwamba nilivyokuwa yani napendeza, mtu wa kushaini.
Yeah. Yeah.
Unaona, mtu wa kushaini, natoka bri bri. Kipindi hicho Mr. Bruno anakuja nani ile na bri bri, Bruno natoka sina blue blue.
Bring bring. Yeah.
Na kipindi hicho na kipindi hicho nani ile nani ile nani ile nani ni wapi nipo mapozi nawe, mapozi nawe, hizo zinanikumbusha hapo.
Wanawaka fulani. Yeah.
Nilikuwa naambiaga demo hivi ni wapi mapozi ipo jifunza. Hata wewe, hata kama sasa hivi unanisikiliza wewe fulani fulani wewe. Naomba nisikutaje huo wimbo, unajua unakumbuka Mama Hadija. Yaani mapozi. Ndio tulikuwa ndio wimbo wetu mimi na yeye. Ikiimbwaga ile wimbo nikisikiaga tu kokota hata nabaki kuisikiliza, unaona? Ndo mimi kwa ndio hivyo kwa natongozwa, napendwa. Nilivyokuwa natoka mpaka nao wasanii ndo msanii wangu wa mwisho wa muziki ndo ambao nilitoka ndo alikuwa anaitwa nani? Bwana afu nataka kujisahau kila wakati nimtaje. So unajua huyu msanii kimtaja hata jina moja tu basi anaeleweka.
Usitaje jina hata moja.
Huyu msanii alikujaga tena kutembea tena mwingine msanii fulani hivi alikuja akavuma, alienda sehemu fulani, hata nikimtaja na huyo watajua ni fulani. Huyo mtu unaona. Wakaja ndio wakaiti sana.
Yeah.
Unaona? Huyo katika wasanii huyo ndo dada nilikuwa nampenda.
Yeah.
Na hapa tu majuzi juzi tu hapa kuna msanii ambaye nilikuelezea naye alikuwa ameingia kwenye mahusiano na mimi.
Okay.
Unaona?
Kweli akanipenda. Ile mambo ya simu hizi na alishanitahadharisha, akaniambia wewe unaishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi, mimi nakubaliana na wewe.
Yeah.
Mimi naomba utulie ili tuje tukae na wewe. Kabla yani hapo kabla hajazaa hata na msanii fulani.
Yeah.
Unaona? Mimi naomba utulie, lakini mimi ni mkorofi. Endapo ukienda kinyume, sikuangalia umeathirika wala nini, naweza nikakuumiza.
Okay.
Unaona? Na mimi nilikuwa najua tu utaniambia, yaani mwanamke mimi nipigwe na mwanamke. Akasema haya uje ufanye hivi. Kwa maana kumbe unamaanisha utaniambia hamna, mimi siwezi kufanya, mimi sio mwizi.
Yeah.
Unaona? Yaani kana kwamba sio mwizi wa mapenzi.
Yeah.
Mimi sitakuibia penzi lako, sitakudhulumu. Unaona? Kweli imeenda na huyu hapo nisianze ndio kusema eti tumekutana. Unakumbuka nimekuambia sijawahi kukutana naye kimwili.
Yeah.
Ndio tulikuwa tuko tu hapa tunasogeana tu tunakaa wote pamoja. Mara simu mara zinaingia. Oh baby, uko wapi? Mbona niko huku kwako haupo? Sijui nini nini. Ai! Mimi nampotezea. Unaona? Na wakati hapa ameniambia weka laudi, weka laudi. Pokea simu weka laudi. Alafu ile namba ilikuwa sikuisave. Lakini nilikuwa naijua. Sikuisave kwa nini? Nilikuwa najua isalisha nitishia.
Okay.
Unaona, lakini ikaja. Nikamwambia tuachane naye, akasema pokea naweka laudi. Nikaweka. Akawa ananisikiliza bwana. Nilivyomaliza pale, hata sijamaliza akakata, akaniambia mshenzi malaya. Unaona? Malaya mkubwa wewe. Na akanitukana tusi baya la mamangu, alinitukana, alinitusi. Ile najielezea tu pale pale kibao. Nikamwambia unanipiga, unasemaje? Alinikwida, unaona? Kunikwida mimi na yeye ndo tukawa ndo mwanzo na mwisho. Ni mkorofi huyu.
Yeah.
Ni mkorofi. Hata waani hapa watazamaji watakuwa wanamjua. Nikielezea tu hivi nikigusa utasikia kumbe ni mtu fulani. Ni mkorofi. Ndio mimi na yeye ikawa ndo basi. Akachukua na simu yangu akaifuta, akafuta na picha pale pale mtaani kabisa, watu wanashuhudia. Unaona? Ila watu wanajua tu kwamba mimi nimeshalala naye sana, kumbe wala. Mimi nawaambia wote mnayenisikiliza pale, mnayenitazama, yule mtu huyo sijawahi kulala naye. Unaona, sijawahi kulala naye kwa ujumla, sijawahi kutoka naye. Ndio tulikuwa tuko tu ndio tuna nani, yeye alikuwa hana haraka na mimi sina haraka, unaona? Ili mradi tu ni yangu mimi na yeye tuje tuishi naye.
Okay. Ni wakati gani ambao ulijigundua sasa umeathirika na una virusi?
Unapokuja hapo sasa, mwanamke baada ya ujauzito, nakumbuka ile kama nakumbuka ulikuwa ukiwa na ujauzito, ikifika mwezi Juni, yaani wa sita, ndio unaanza kwenda kliniki.
Yeah.
Si unakumbuka kitu kama hicho?
Kitu cha nani?
Ile ikifika, ilikuwa ikifika mwezi Juni, yaani mwezi wa sita, waenda kliniki. Unakumbuka kipindi hicho?
Wanawake au? Mimi sijui hao mambo siyajui.
Ilikuwa ikifika mwezi wa sita ndio wanawake, yani mimba yake ikifika mwezi wa sita ndio anaanza kwenda kliniki.
Kliniki. Okay, sawa.
Sasa hivi si tu ukianza kushika sijui wiki sijui mwezi ndio unaanza kliniki mwanzo mwisho. Zamani ilikuwa ni kuanzia miezi 6. Sasa ile miezi 6 ndio kwenda anaenda. Kipindi hicho mimi nafanya kazi wapi? Super Roof. Pale Shekilango.
Okay.
Anaenda ndio kupima nini, ndo akakuta. Hebu naomba nisiongelee upande wa mzazi mwenzangu eti. Naomba mnisamee, sitaki kusema kama anao au la. Niongelee mimi kama mimi. Sababu siwezi kuongea kwa yeye bila ruksa yake.
Okay.
Anaweza akaenda kunishtaki.
Sawa.
Unaona? Akanishtaki. Kwa hiyo mimi naona kipindi kile mimi nilienda kupima ile kampeni ya Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, ile ya kupima kwa hiari. Unajua Kikwete ndo alianza kujenga haya majengo haya.
Okay.
Alianza process Mkapa, ndo akaja nani Kikwete ndo akaanza kujenga hizi kliniki hizi. Sitaki kusema, sitaki kueleza kwa jina lingine inaitwaje, kwa kifupi nitakuja kukuambia.
Okay.
Kwa kifupi, mara nikitaja hapa hilo jina Hata mtu mwingine akisema mimi naenda sehemu fulani, mtu anajua ehe, kumbe ni wale wenye ukimwi.
Sawa.
Unaona? Kweli mimi nilivyokuja kupima nikakuta ninao. Nilichoka. Nilichoka sema
Siku hiyo ulikuwa umeenda tu wewe mwenyewe au kulikuwa kuna msukumo wa mtu?
Nilienda tu mwenyewe, kasema tu ngoja niende Tandale. Tuende Tandale sokoni, ndio kwa wameweka, ndio si unajua kampeni kila sehemu wameweka hema, mahema, ndio mnaenda mnapima. Ndio nikapimwa, kibidi nianze kwenda Mwananyamala. Nilikuwa nakaa tu najifikiria, nalala najifikiria, nikaanza kumkumbuka yule mama, yule bibi Rusi, yule ambao kwa anamuita bibi Rusi. Maana yule bibi Rusi zamani ilikuwa tu kila tukinani lazima ananiangalia, akikuta tujachubuka unasikia tuendelee. Mimi na mimi naendelea, naendelea, anahakikisha mimi nimechubuka, anasema unaona umechubuka, pole pole, unaona? Na yeye kumbe anachubuka, unaona? Kumbe alikuwa anatafuta mchubuo mimi na yeye. Mimi sijui, mimi najiona yes hapa nimemfurahisha mpaka mimi natoka huko naambia yule mama nimempiga mpaka watu nimemchubua ndo karidhika, akasema na yeye kachubuka.
Okay.
Na ananiambia eti yani mimi naye panauma hivyo vidonda hivyo. Ndio nikamwambia hata mimi ni hivyo hivyo. Nikiwa ndani sisikii, nikitoa nje ndo nasikia maumivu ile upepo. Nasikia tu ule upepo na nani. Unaona? Kumbe alikuwa anakusudia, nikasema oh, kumbe huyu mama. Unaona? Ndugu mtangazaji, nikamtegea mwanamke wangu yuko huko nje, nikachukua kamba nikatundika huko nini yangu nijitundike, akaja akaniwahi. Nikaona tu ngoja nikubali matokeo, nikaanza kwenda kliniki. Kipindi hicho ile jengo la Mwananyamala bado ndo inajengwa jengo, nilikuwa naenda kule kule, naenda hivyo hivyo naibia hivyo hivyo inaibia. Unaona, mpaka ili jengo likamalizika, tunakutana sasa. Nilikuwa na changamoto, nilikuwa nawahi kuamka asubuhi saa 10 niko pale kliniki. Kumbe unavyoenda unakuta wewe ulioenda saa 10 unakuta mtu wa 10 na kitu huko, 16, 15, namba hizo.
Okay.
Kumbe kuna watu wengine wamelala pale, kuna wengine watu walikuwa nawahi kutokana nini, kunyanyapaliwa na watu wanajia hivi, pakipambazuka tu hivi unaweza ukajikuta wewe sijui na mia na ngapi.
Ah. Watu wengine waliochelewa.
Yaani wewe umeenda tu saa 12 hapo kumeanza kupambazuka, lakini unakuta watu wana mia na kitu huko.
Okay.
Watu walikuwa nawahi pale saa 8, saa 9, wengine wanalala.
Yaani kwenda kuwahi foleni ya kupata dawa
Foreni na ile watu hawataki, wanataka mtu kupambazuka ili achukue ili apite hivi.
asionekane. Yeah.
Na watu walikuwa wakiingia pale wanafunga kininja, wanavaa kininja.
Yeah.
Wanawake, mwanaume anavuta kofia paka hapa. Unaona, akikaa pale amekaa ametulia. Kuna TV pale, kuna nyingine iko kule, nyingine yuko huko. Watu mmekaa mmetulia tu. Mimi nikishachukua dawa zangu huyo napita hivi.
Alikuwa anaitwa mmoja mmoja anapewa.
Si mnaenda kwenye nani, mnaingia huko kwenye mzani mnapima nini, mnaingia huko ndio kunaingia kwa daktari, unaandikiwa dawa nini nini, kama una tatizo anakupima, kama una ugonjwa wowote unaenda kule kupima, unaenda kufanya check up, ni bure.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaenda kufanya kama sijui najisikia kifua sijui nini, unaenda kufanya check up, unaona? Ndio mimi nikimaliza naingia hivi, huyo napita hivi.
Yeah.
Hata kama nilikuwa naumwa magonjwa madogo madogo sisemi, najua nitakuja kuonekana.
Yeah.
Sasa kuna siku nikaingia pale, yani pale kwa wakwe zangu kuna mama wa jirani.
Yeah.
Huyo mama wa jirani kumbe nilishamuona pale mara ya kwanza, mara ya pili tukaonana naye. Anafuata dawa naye pale pale. Mimi nikifika huko, mimi nilikuwa sina, kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi nilikuwa sipendi kuongea, sina story. Unaona? Mimi nilikuwa sina story na mtu yoyote. Nilikuwa sina story.
Okay.
Jambo la kwanza, pesa ninayo.
Okay.
Sasa hizi hela za kuongwa hizi nilikuwa ndo nazitunza, ikajikuta na mambo yangu mazuri.
Yeah.
Pili, ni mtanashati. Tatu,
Yeah.
sijui kwa nini watazamaji na wewe ukinitazama kama mnavyonitazama, ukija kurudisha labda huko nyuma kaisi zako nilivyokuwa naambiwa mimi kipindi hicho, nilikuwa naambiwa mimi ni HB, yani handsome boy. Sasa hivyo vyote vilikuwa vina mimi nilikuwa najiona sijui nikoje. Nne na mwisho nilikuwa natembea mpaka na masuperstar wote, hata kule Dar es Salaam walikuwa wanajua kabisa mimi warafiki zangu wengi ambao nilikuwa natoka nao ni masuperstar, na wale watu ambao walikuwa na kina mama wao mashangingi hawa, unaona
Mamama makubwa makubwa.
mashangingi. Unaona? Sasa ndio vile vyote vilikuwa vinanipa kidogo, nilikuwa na kiburi, unaona.
Yeah.
Unajua watu hao ndio wamesababisha Wamesababisha mpaka nikajikuta mimi namiliki nani genge duka.
Mm.
Nijikuta mpaka na kopesha hela kwa riba.
Mm.
Nijikuta mpaka pale Magomeni pale Kota nilikuwa namiliki meza.
Mm. Mm.
Ulikuwa ni mtu mdogo. Nijikuta nilikuwa nauza silver.
Mm.
Yote haya ni kwa ajili ya walikuwa wanasemaje, kuchuna.
Okay.
Nilikuwa tunapewa, naongwa.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sometimes naye uzuri naye na nani, ndio maana sometimes naye uzuri naye unasaidia ndugu mtangazaji.
Uzuri. Ah.
HB naye na kidogo sometimes naye inasaidia. Naye nakulinda.
Ah, kwa mimi pia wenda kama unanisaidia hapo.
Hata wewe kule.
Unanionaje bana? Ah, lakini sio kwenye mambo hayo.
Hata wewe, kwa wewe umeshasema wewe sawa kule.
Sio kwa wanawake. Eh.
Kule wewe yani kule unatongozwa tu, wewe nenda tu kakae kule uone. Ulale, ukilala njaa umependa mwenyewe.
Mm.
Utatongozwa.
Mhm.
Mimi hata hii nilivyoendaga ile mwaka
Mm.
2019 nilivyoenda Dar, nilikuja kutongozwa na huyu mama tena.
Yeah. Mm. Mm.
Naye mweupe akanitongoza, ila yeye aliniambia ukweli, akisema yeye fanya kazi yake ni changudoa.
Mhm.
Anauza, akaniambia ndo, akaniambia na yeye, ila mimi nitakuwa tunaenda, mimi nitakuwa hapa kwangu utakaa, utakula nini, ila mimi nikipigwa simu unaniacha naenda, narudi, na wewe muda wako unapotaka utakuwa unapata.
Mm.
Ila nachotaka ubezi kwenye mparange, uko tayari? Nikampa tu matumaini, nikamwambia sawa, niko tayari, poa. Kwani nilionekana hata mtaani nilikuwa napita.
Mm.
Nilihama na mtaani ni mzuri, lakini mimi alivyoniambia eti mparange, nikaona basi. Lakini mimi nilikuwa
Afu tumia sijui hata hilo neno naliona ni kali.
mparange, sio ukali.
Naliona kama kali.
Basi au tuseme kuruka ukuta, wanaitaga kuruka ukuta.
Eh, tumia hata kuruka ukuta.
Au utakuwa unaruka ukuta.
Yeah.
Sasa mimi nikaona ile neno kweli, mimi nilikuwa nishakubaliana na hali yake ya kusema anaenda kujiuza sijui nini, ndio naona kule vijana wengi kule da, unakuta mpenzi wake, mke wake anaenda kujiuza, yeye amelala, anakuja kugongewa usiku huko huko.
Mm. Mm.
Nikaona mimi hiyo sio hatari, lakini mimi alivyoniambia mambo ya kuruka ukuta ndo nikaona hapo ndipo nini hatari.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Na yeye nikamuelezea ukweli wangu, akaniambia hamna shida.
Mm.
Akaniambia unajua wewe yani wewe uzuri wewe ni mkweli.
Yeah.
Alafu pili wewe ni HB. Sasa mimi nashangaa eti ndugu mtangazaji, mimi na HB, na HB gani?
Ah, si labda wao walivyokuwa wanakuona wao.
Mimi unajua
Unajua kila mmoja na namna ambavyo anaweza kitazama kitu na akakichukulia.
kwa zamani sawa nitakubali.
Umeelewa?
Sawa zamani nilikuwa bado kijana.
Eh.
Unaona nakubali.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi kidogo bado ndio tunagombana nao.
Kwani bado wanakuita mpaka sasa hivi hilo jina? Wanakuona hivyo?
Mimi nawaambiaga mimi mniite mtu mbaya. Unaona tu bado tunagombana.
Wanamaanisha au wanakuwa wanakupa moyo?
Hamna, wananitaga tu unasikia HB.
Yeah.
Unaona, naambia hapana, mimi naitwa mtu mbaya. Unaona?
Ah, hemu basi tu watangazaji hapo.
Unaona?
Nafikiri wanawake.
Wanawake sio wanawake.
Mnamuonaje bwana huyu ni HB au ni namna gani?
Watakupa majibu wewe, watakupa.
Hiyo kuna comment hapo basi mtatoa maoni yenu. Wakina Pili, wakina nani sasa hivi nitakuwa naanza kuwakalili ambao mna comment majina yenu pale, alafu nitakuwa nawataja. Nawapa shout out. Shout out. Ehe.
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo sasa nilikuwa naenda hivyo hivyo, nikaja kuacha yule mama.
Mm.
Kumbe alivyotoka hapo akaenda kule nani, kwenda kule akaanza kuambia pale mashemeji zangu nani, akisema na majirani, akisema kumbe yule baba fulani
Mm. Yeah.
anaendaga kule anachukua dawa ya ukimwi.
Mhm. Mhm.
Ikasikika, nikaja ikamfikia yule mwanamke wangu, mke wangu akaniambia eti nasikia moja eti na mbili wanavyosema, nikamwambia muongo. Na mimi nikaenda kule nikajisafisha, akasemaje mimi kule napeleka nini nguo nawapelekea wale manesi na madaktari.
Mm. Yeah.
Kweli mimi nilimuona, lakini mimi sijaja kutaja sababu mimi na watu wa kule nawachia huko huko.
Kwa kipindi hiko hata mke wako hajui kama umeathirika.
Anajua.
Okay, sawa. Ah, kwa alikuwa anauliza tu mbona taarifa zimeanza kusambaa.
Yule mama anakuja kule anatangaza, nikamwambia wewe ngoja.
Okay.
Ndio mimi nikaenda kusafisha kwa ile kwamba napeleka nguo, naenda nawauzia.
Mm.
Sasa mimi nachukua dawa wapi?
Mm. Mm.
Mbona wanakaa kunipakazia vitu ambavyo sivyo?
Mhm.
Kumbe ni kweli, yani sio uongo, ilikuwa ni kweli.
Yeah.
Baada ya hapo mimi ile kadi nikaichukua, nikaacha kwenda kliniki.
Mm. Mm.
Kabla ya kuacha nilikuwa nachukua zile dawa, nikichukua nakuja naenda kumuuzia daktari pale pharmacy.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa situmii, naenda namuuzia.
Mm.
Nachukua naenda namuuzia.
Mhm.
Napata vihela vya 5,000, vya 2,000, nachukua nakula, unaona?
Okay.
Kumbe mimi sijui, mimi najiletea madhara, mimi sijui.
Mm.
Ndio baada ya hapo ndio nikaja nikaacha. Ndio nilipokuja kuacha ile kadi, nikaenda nilivyoenda Jangwani nikaitupa huko kwenye mafuriko, nikaitupa huko. Unaona? Kadi hii Nichukua nikaitupa huko kwenye mafuriko.
Okay.
Ndio tokea hapo nikaacha, watu kwa tunaendelea vizuri tu. Nikaona watu mwaka unakatika, watu unaenda vizuri, watu nani unakatika. Kabla hapo ngoja tuache mwaka ulikuwa unakatika. Sasa nilikuwa nataka kukuona swali hapo nielezee hapo.
Okay.
Nimeona hapo nisigusie.
Sawa.
Unaona? Sio utakuwa umeshaelewa.
Ah, sijaelewa.
Hapo, yani hapo nitaka kusimulia kwenye mtoto, nishawahi kusimulia.
Mtoto. Namna alivyozaliwa au?
Sasa hapo sitaki kuelezea.
Ah, sawa.
Nikielezea siku wao watoto watakuwa wameshapata picha.
Okay.
Unaona? Nilikuwa na struggle tu, tunaishi vizuri, tunakula vizuri, nikasema kumbe unaona mimi najidanganya sema kumbe ningekuwa natumia haya ARV hayo, kumbe ningekufa tu, wazungu wanatuua tu bure, unaona? Kumbe mimi najiumiza huku sijui. Kumbe ndugu mtangazaji, mimi nakwambia pamoja na hao wote wadau wananitazama, kumbe hizi ukiwa unakula vizuri, yaani ukiwa unakula vizuri hata kama utumii dawa, unaendelea kustruggle tu vizuri, lakini kama uache ngono zembe. Unaona? Mimi kweli nilikuwa naishi tu vizuri tu, nakula vizuri. Unaona? Nakula vizuri. Ile ngono ngono hapa kidogo nilikuwa ndio kidogo nilikuwa nimepunguza, ilikuwa sio kivile sana, nilikuwa nimepunguza punguza, unaona? Unaona? Sasa baada ya hapo imeenda sasa, mimi ndio nikasemaje yule ni mwenyewe, lakini huyo mama akaja akakaa sijui miaka mingapi huko, sijui 5 sijui 4, akaja akafa.
Mama yupi?
Huyo mama ambaye tulikuwa tunachukua naye dawa aliyokuja kunitangazia huko.
Ah, okay.
Yeye mwenyewe akaja akafa, sijui alikuwa anasuasua, sijui, naona mimi siwezi kuelewa. Alikuja akafa, mimi nilikuwa naendelea tu na maisha tu. Wakuwa wanakufa wengi tu. Unaona wao wanatumia dawa. Sasa wanakufa wanatumia dawa Ndio zinawaua hizi mawazo, Unaona?
Tunawaua. mawazo yenu mkawa mnawaza hivyo.
Kumbe sasa mimi baada ya kuingia kwenye semina, nilivyoelewa nikaja kugundua kumbe wale watu waliokufa ni ule uzembe wa dawa, mara leo ameze, mara aache. Unaona, mara ule muda ameze, muda maalum. Sasa zile dawa zinafika zinadunda.
Okay.
Unaona? Kumbe ukizingatia vizuri unaendelea kuwa vizuri. Unaona? Kwa hiyo tukaendelea. Sasa ugonjwa ulipokuja kuamka, ile wanahitaji
Manispaa?
Manispaa, ile vunja vunja.
Vunja vunja ya nini?
Vunja vunja hiyo walikuwa wanavunja.
Vibanda au nini? Vya wafanyabiashara.
Vibanda, Sijui nini wanakuja wanavunja vunja tu. Walinivunjia, walinifilisi bwana, walinifilisi. Milioni, unajua manispaa. Sema kweli hata kama wewe ni manispaa unanisikia, unanitazama, mimi nakuchukia. Unaona? Walinivunjia, walitufilisi.
Okay.
Mpaka nikaanza hali yangu, uchumi wangu ukaanza kuwa mbaya. Kuwa mbaya ni kweli nilianza kuisha. Nilianza kuisha mdogo mdogo tu niliisha. Kumbe waliviisha, yani kula kwangu mara moja kwa siku. Inatukuta mimi na mwenzangu mara moja kwa siku. Mpaka mwenzangu kumruhusu. Alikuwa anaomba nikufanya kazi kwa mama ntilie, yani mama lishe. Mimi nilikuwa nakataa. Nikaona mambo yamezidi mpaka nikamruhusu. Hata shilingi 100 tu ile kuipata tu nilikuwa nikiimiliki, najiona sijui vipi. Na wakati mimi nilikuwa ndani na miliki na hela nalaza chini ya kitanda. Nilikuwa na benki, nilikuwa na account benki. Zilikuja zikaisha. Unajua alikuja tena kunimaliza, walionimaliza ni watu wawili. Ni manispaa na hao chuma ulete. Jamani hao wachawi hao chuma ulete hao ni wabaya wabaya kweli, ndugu mtangazaji.
Chuma ulete walikuibiaje hela?
Chuma ulete. Kuna baba huyu, mimi namtaja huyu baba huyu, japokuwa jina lake simjui, tulikuwa tunamuita babu. Tunamuita Mwarabu babu. Anaitwa baba nani? Jina lake nimelisahau. Baba mtoto wake nimemsahau huyo Mwarabu. Ninaposema watu wa Magomeni wanamjua, unaona? Huyo baba tulikuwa tunakaa naye hapo, kumbe huyo baba ndio chuma ulete mwenyewe.
Okay.
Mimi nilikuwa naagizia hela kutoka Arusha, zinakuja pale M na pointi 5 mpaka M2.
Anamaanisha 1,500,000 mpaka 2,000,000. Zile silver ambapo nikienda kuuza kila laki faida yangu 30,000, ni hela mangapi sasa kwa mamilioni?
Okay, sawa sawa.
Nilikuwa na hela nyingi sana. Nikija pale, kumbe yule baba yeye kila siku usiku saa 10 sijui saa ngapi anaamka anafagia pale barazani kote, anafagia, na mchana naye saa 7 anarudi anafagia. Ndani kwake afagii, na zamu iwe yake siwe yake afagii, anafagia yeye.
Okay.
Sasa ndio mimi baadaye ndio kama nilivyokuambia mimi na ule roho wa Mungu, lakini nilikuwa sijaijua, lakini sasa hivi nishaijua, unaona? Ule roho wa Mungu nilikuwa namuhisi kwamba huyu atakuwa ni mchawi. Na kweli nikaja kugundua yeye ndo ananipiga, anapiga hela zile zongo.
Okay.
Kumbe nikija mara ile shangaa zionekani, mara ananiomba, hebu naomba niazime hapo 10,000 nakupa sasa hivi nimpe huyo, nashuka nampa, niko dukani nampa. Na kweli hapa hapa anaingia ndani anachukua hela, mimi naenda nampa mwanamke wangu, anaenda kuweka kule kwa chini ya godoro, namwambia mpe, anaenda kurudisha kule. Kule maelfu kumi kumi yako chini ya godoro. Kumbe zile tunashangaa tu zinapotea potea tu, zinapoteaje?
Okay.
Ilifikia hatua mpaka chakula yenyewe. Unaona, mtu unanunua unga kilo 10, mchele kilo 10, lakini vinawahi kuisha kabla ya miezi.
Yeah.
Na wakati zilikuwa zinakaa kweli ile mbaya.
Okay.
Unaona? Mafuta yanawahi kuisha. Kumbe chuma uleti mpaka kwenye vyakula.
Yeah.
Huyu mzee huyu. Yaani mzee wewe. Na ulichoka ulifilisika na bado nakulaani. Bado nakulaani wewe mzee. Ndio uzidi kuisha kabisa. Unasababisha mimi nakaa napigika hivi. Unaona? Umesababisha mimi mpaka nimekuwa ni muongeaji na mtu nilikuwa sio muongeaji. Umesababisha mimi mpaka nimeamua kuja kwenye media kuelezea yote na kutaja na wewe, japokuwa naongelea mambo ya ukimwi, lakini nakutaja na wewe. Unaona? Kwa hiyo nikaja kweli, nikaja nikachoka, ndio sasa nikaanza kuumwa. Nilikuwa mtu wa kujifungia ndani. Unajua ndugu mtangazaji, ulikuwa unashika mahela alafu hela zinakukimbia, ndio maana usione kumbe kuna matajiri hapo wanachanganyikiwa. Sio unaweza ukaamini kitu kama hicho.
Yeah, najua.
Wengine mpaka walikuwa vichaa, wengine wanajiua. Hamna wane, si umeona wako wengi wamekufa.
Yeah.
Wengine wamekufa kwa pressure, wengine wamejiua. Ndio nikaja kuamini kweli, ndio ikaja kunitokea kwangu. Mimi nilikuwa naisha sasa, mimi nilikuwa nikibana na choo. Yaani hapa hapa na hapo kama hatua 5 sifiki.
Okay.
Choo kinanitoka wa! Kitoka hapa wote mnakimbia wote.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Si ndo wale sasa, ndo wale wadudu wale virusi hao ndo wanaamka, si unaona? Ndio kumbe walikuwa wanaamka sasa, wameanza kuchechema. Siku na shirisha yangu ilikuwa duni.
Okay.
Nilianza afu nikiongea na zile stress, nilikuwa ni mtu wa mawazo. Na mawazo nalia sasa, ndo naanza kumkumbuka yule mama yule. Ndo alivyoniamkiza virusi ya ukimwi, naanza kulia. Unaona? Nalia. Kumbe napolia kumbe ilikuwa inaleta stress. Nilikuwa nikitoka hapo naenda huko, sitasahau. Siku nimepanda gari ya Ubungo. Choo kilinibana, humo humo nimeshika bomba. Kilinitoka nikaachia mule mule.
Kuna daladala.
Yale mabasi makubwa.
Yeah.
Nikashuka, nikashukia wapi? Manzese pale pale darajani pale. Tip top.
Yeah.
Nikashuka nimeacha vinyesi hupo. Nashuka mtu aliyokaa akasemaje? Anchunga cheki jitu zima hilo linajinyea hilo. Na hapo na siku hiyo bahati nzuri Mungu sikutozwa nauli.
Yeah.
Na Mungu alipokuwa ni ajabu. Nikatoka hapo nikaingia chooni. Kuingia chooni choo cha kulipia. Yule mhudumu hayupo. Na hapo sina hela hata 100. Nikaingia chooni, nikaendelea kujimaliza, na nilikuwa nikiingia chooni na kama saa.
Okay.
Choo kinatoa tu kidogo. Lakini pale pale bwana ilikuwa nikiachia ni hapo hapo tunatoka. Nikafua ile nguo, nikafua hivyo vitu, nikavaa mbichi nikaivaa. Ndio nikaenda pale kwenda kulipa deni, wakaniambia deni lingine, wenyewe walikuwa wanajua huyu anakufa leo kesho, akisema hilo deni lingine tumekusamee. Sasa nilikuwa nimekopa benki.
Okay.
Lakini hela nayo ikapotea milioni na point 5, lakini ikaja tu ikaisha.
Ikaisha.
Ikapotea. Sababu nilikuwa nakopa tu hela mingi tu.
Yeah.
Ikaja tu ikapotea, nikajitahidi kumaliza, ikawa imebaki tu ndogo tu. Nikasamehewa. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, imeenda hivyo. Mimi nilikuwa choo. Alafu nilikuwa naona naweza ikapita hivi barabarani. Natembea.
Yeah.
Umo kwenye miguu umo.
Mara miguu yote imekufa hapa hapo, nakaa pale pale, hata gari inapita sina nguvu.
Okay.
Ninakaa hapo hapo kama dakika kadhaa, hata dakika 10, hata dakika ngapi, ndio nainuka tena nasonga mbele.
Ah.
Nilifahamika yani kokote tu nikibana tu hapa hapo. Siwezi kusimama, na pale pale mimi nakaa. Nakaa nanyosha mguu. Unajua nilichoka.
Hiyo ni athari ya kutotumia dawa.
Kutotumia dawa. Na lishe yangu ikawa duni. Unaona? Mimi ninavyoelezea hivi, ndugu watazamaji, wale wote ambao tunajijua tumeacha, tunaomba tuende turudi tuanze. Ndio nasema hizi hatari, tuanze tutumie dawa.
Kutumia dawa.
Tusio watoro, na tunaomba tutumie kwa usahihi. Unaona? Hizi dawa ni mzuri, zinatusaidia. Tujitahidi tule, tujitahidi tuache mawazo sana.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.